Takwimu, mambo vipi?
Ah, safi mzima za miaka mingi za tangu mwaka juzi, mwaka jana tujaonana kitambo.
Mzima, uko vizuri? Nzuri. Mwaka juzi, mwaka jana. Eh, mambo yanakwenda lakini.
Mambo naenda alhamdulillah, niko vizuri.
Napitia pitia hapo
Ah, nilikuwa naangalia hapa vitu wanavyopost post mtandaoni huko, naona mambo yameanza kuwa mazuri.
tetesi za usajili, watu wanatambulisha vyuma.
Nilikuwa naangalia kichuma kilichoshushwa hapa. Ah, sio mchezo.
Wananchi wamepata mtu.
Mtu amempata.
Allan Okello, nyota wa zamani sasa hivi wa Vipers, lakini mchezaji wa timu ya taifa wa Uganda the Crane, lakini kwenye CHAN alikuwa ndio captain wao.
Eh,
Ni mchezaji wa namna gani Young Africans wamepata, namna ambavyo wanasifiwa na takwimu vinaendana?
Vinaendana, ni mchezaji mzuri kiumri, kazaliwa Januari 4. Kwa hiyo birthday yake ilikuwa juzi tu hapo, eneo linaitwa Lira. Kitoto cha 2000 hichi, Gen Z, kitoto cha 2000, mwaka 2000 kazaliwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ni kipaji halisi, very talented, na moja ya watu ambao nilikuwa nawafuatilia kwa ukaribu hivi karibuni kuanzia Chani mpaka kwenye AFCON.
Cha elfu mbili.
Kuna muda nilishia kumwongeleaga hata alipokuwa Chani. Nilikuwa napenda sana namna anapocheza na huyu, mbali na hii soka la Uswahilini na kujitafuta na kijiji alichozaliwa kidogo, unajua katika mazingira magumu, umeona. Kwa hiyo soka yeye ndio kila kitu katika maisha yake. Katika historia yake nilikuwa naiangalia hapa, kama nimeongea, kazaliwa Lira Uganda, na katika ana umri miaka 25, mshambuliaji, kiungo mshambuliaji. Unaweza kusema ni kuwa mwaka wa mbele
Ikuwa mwaka mbele atakuwa tofauti.
Atakuwa tofauti. Kuna kitu ambacho Yanga wanakihitaji kwa Ecua lakini bado hajakipata, hasa magoli na pasi za usaidizi wa magoli. Kacheza vilabu vingi, kacheza KCCA ya Uganda, kacheza Paradou hiyo ya Algeria, lakini akarudi tena Vipers, ndio ambapo Yanga wamemchukulia akiwa Vipers. Lakini historia yake kidogo ya KCCA ilikuwa nzuri kwa sababu wakati wamemscout mechi ya kwanza udogo alipiga hat-trick mechi ya kwanza tu, na hiyo ndio ikamtambulisha kwenye ligi kuu ya Uganda. Alipiga hat-trick, lakini pia akatoa assist kwenye ushindi wa goli 7. Kwa hiyo unaweza kaona mchezaji ambaye alijiintroduce vizuri na moja kwa moja akawa ameingia kwenye mfumo na KCCA alifanya vizuri. Mimi sitaki kuweka vitu kichwani. Tuende KCCA bwana, alicheza dhidi ya Onduparaka AFC na akafanya hivyo vitu na alikuwa mchezaji bora, alishinda ubingwa 2018 19 na KCCA. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia historia yake, ubingwa kwake sio issue. Tayari ameshakaa timu za mabingwa na anaelewa nini maana ya mabingwa. Lakini alienda Paradou ya Algeria 2020, alijiunga nao kwa mkataba wa miaka 4, lakini hakudumu sana pale. Mwisho wa siku mambo hayakuwa mazuri sana, akarudishwa kwa mkopo KCCA tena, ambapo alipomaliza mkataba wake akajiunga pamoja na Vipers ambayo ilikuwa ni Septemba 2022, alirudi KCCA kwa mkopo, alafu Vipers akajiunga msimu wa 24 25 kwa mkataba, akajiunga miaka 3 pale kutoka 2022. Na akiwa Vipers amefanya vizuri zaidi. Msimu uliopita ndo alikuwa top scorer wao, goli 19 akifunga. Kwa hiyo unaweza kaona mchezaji ambaye vizuri. Nilikuwa naangalia highlights zake na nimemuona akicheza AFCON mzuri sana kwenye 1v1, yani kwamba amebakia na beki mmoja anaweza akamchukua vizuri, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 ya uongo kutokea pembeni, kucut in, lakini pia anapiga sana mashuti, anapiga pasi za usaidizi na ni mzuri pia kwenye kufunga. Hicho kitu anaweza akakiongeza akiwa Young Africa. Lakini pia timu ya taifa amecheza The Crane pale Uganda na mashindano mbalimbali, qualifiers amecheza zote za CHAN, za AFCON na kombe la dunia, lakini pia michuano ya CHAN kacheza Tanzania, AFCON msimu huu amecheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu ambacho anaweza akakiofa, na ndio maana unaona Engineer Hersi ameenda kwenda kupata saini yake ili aweze kuongeza kitu ndani ya Yanga. Na unavyosajili Januari, haitakiwi tena mchezaji awe wa kuja kumsubiria tena tumpe muda hivyo, anatakiwa aingie moja kwa moja. Naona huyu anaweza akapata hiyo nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Moja kwa moja kwa kikosi cha Yanga.
Yes, ukiangalia takwimu za Vipers mechi 30, magoli 19 na pasi moja ya usaidizi, lakini kadi ya njano moja na alikuwa hana kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa upande wa nidhamu yuko vizuri na alikuwa mfungaji bora.
Iko vizuri.
Lakini takwimu mbalimbali za kwenye vilabu KCCA mechi 68 magoli 28.
Vipers mechi 29 magoli 22. Unaweza kuona hizo takwimu zilivyo. Pale du pale mechi 33 akafunga magoli 3, hakuwa na msimu mzuri sana pale. Na katika mechi za kimataifa za timu ya taifa sasa, kwa timu ya taifa mechi 16 magoli 3 asisti 5. Umeona dakika 992 ndani ya uwanja. Kwa hiyo bado wanafanya vizuri, lakini kwenye michuano ya Chani qualifier na AFCON mechi 38 goli 8 dakika 2612. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye anazungumzika, ana namba nzuri, lakini anakuja kwenye ligi ya juu ambayo pia ina nafasi ya juu zaidi na itampa platform zaidi. Kwa hiyo kwa Allan Okello ni mchezaji ambaye yuko sahihi na Yanga wamempata wakati sahihi, wamemscout na kumuingiza, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi wana matatizo ya winga, hasa winga wa kulia ambaye anatumia mguu wa kushoto. Mimi ndaongea tu ukweli, tokee kuwa amekuingia Tanzania sijawahi kumkubali, hata posti zangu nazionaga sijawahi kumkubali, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vitu vingi ambavyo havina impact yoyote kwenye timu.
Nani?
Huyo ni kuwa ana mambo mengi ambayo hayana impact kwenye timu. Anaweza akakimbia mpaka mwisho wa uwanja, anaweza assist leo wao akafunga leo na huwezi kumpredict atafunga lini tena. Sasa ukiwa kwenye eneo lile, na Yanga tulishazoea wanatawanya magoli maeneo yote. Kwa hiyo kwa usajili wa Allan Okello naona kabisa kwa mguu wa kushoto kuwa akapata mpinzani, labda kama watamtransform waende kucheza position nyingine, lakini kama atatokea kushoto kuingia kulia, kuwa amepata mpinzani, kwa sababu kumbuka kuna muda huo kuna Maxi, kuna muda huo kuna Pacome. Kwa hiyo alishapata, ingekuwa hajapata nafasi kama kina Balla Conte na wengine tungeongea, lakini kuwa akapata kila aina ya nafasi, na kiukweli kwangu mimi ameshindwa kuonyesha kile ambacho watu wanatarajia. Labda tumpe muda msimu ujao, maana ndio tushazoea hivyo vitu, lakini kwa maisha yalivyo ya kasi, watu wanatarajia ukiingia ufanye jambo moja kwa moja. Ni usajili mzuri na Yanga wamepata mchezaji mzuri sana.
Huyo hana kusubiri.
Sidhani kama nakusubiri kwa sababu anacheza ligi kuu ya Uganda Vipers na anafanya vizuri, kafunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Kacheza Chani Tanzania hapa na Uganda na Kenya kama tunakumbuka, lakini pia kacheza AFCON. Yaani ni mchezaji ambaye hajapoa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unatarajia kabisa akiingia moja kwa moja apewe nafasi na kuendeleza kile ambacho anacho. Tofauti na hapo, labda mazingira ya Tanzania yawe magumu kwake na utofauti wa ligi pia.
Lakini East Africa hii hii, pengine mazingira hayawezi kumsumbua.
Ukiangalia ligi yetu sasa hivi iko juu, intensity ya ligi yetu iko juu. Sawa, tunaweza kuwa tunaidharau na nini, lakini iko juu, chini ya Uganda, chini ya Kenya. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa, lakini sidhani kama itakuwa ni factor kubwa kutokana na mazingira na watu ambao wanakutana nao na timu ambayo wanakutana nao. Uzuri wa Yanga ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, ni timu ambayo inacheza mpira. Kwa hiyo kama una nafasi basi unaweza kuonyesha kitu.
Shukran sana.
Na haina shida.